Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa baad. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, leo tutakumbushana tafsiri za ndoto na leo tutaizungumzia ndoto ya kunywa maziwa. Ukiota unakunywa maziwa ya ng'ombe au maziwa ya ngamia au maziwa ya mbuzi kiujumla, hii inaashiria kitu gani? Wanasema mufassirun ya kwamba ru'yatu sharubu labani fil manami, ndoto ya kunywa maziwa usingizini, yani ukiota unakunywa maziwa usingizini, wanasema tashiru ila rizqi rai bisihhati ljayida waljasadi salim duna ayi amradhi. Wanasema hiyo ni ishara ila rizqi rai, ya kwamba huyu aliyeota atapewa riziki bisihhati ljayida, atapewa riziki ya afya njema, waljasadi salim, na mwili uliosalimika, duna ayi amradhi, pasi na maradhi yoyote, pasi na maradhi yoyote. Yani huyu mtu ambaye ataota anakunywa maziwa au ameota anakunywa maziwa, maana yake huyu mtu Mwenyezi Mungu atampa riziki ya siha, sihatul jayyida, atampa riziki ya afya nzuri, waljasadu salim, na mwili wake utasalimika na maradhi, hatokuwa mgonjwa mgonjwa, hatokuwa mtu wa kuumwaumwa mara kwa mara. Lakini wanasema ulamau watashiru aidan, na inaashiria tena ila anna Allaha, ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu saufa yarzuku rai bilkathiri min alamwali, huenda Mwenyezi Mungu atamruzuku huyu aliyeota mali nyingi, wal khairati fi hayatihi, na kheri nyingi katika uhai wake. Kwa hiyo ni ndoto ambayo ni ya kheri, ni ndoto ambayo ni haina madhara, haina shari, haina mashaka yoyote. Ukiota unakunywa maziwa, ukiamka tu baada ya ile ndoto, basi cha kwanza sema alhamdulillahi rabbil alamin, na umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe asihatu jayyida, akupe afya nzuri, waljasadu salim, na mwili uliosalimika na maradhi. Hiyo ndiyo maana ya ndoto ya kunywa maziwa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi.